Habari gani wanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Kajala.
Mm.
KAJALA Freda bwana ameweza kuja kwa WEMA Sepetu. Naona sasa hivi wameshamaliza. Hawa watu walikuwa ni marafiki hawa, sema waliingiaga tu katika vita ya hapa na pale, lakini
Ah, kitambo sana, kitambo sana. Ya, ugomvi uliisha toka mwaka jana. Sasa hivi mbona tukishagesha sana kutoka enzi za kampeni, kwenye kampeni za
yaani wanaweza wakamaliza, lakini wakawa bado na kinyongo ile, uone.
Ulikuwa na unaona alikwenda na comment kwa KAJALA na huyu na comment huku, mbona toka siku nyingi, siku nyingi sana toka mwaka jana kina Steve Nyerere waliweza kuplay part ya kuweza kuwakutanisha watu mpaka sasa hivi wako fresh kabisa.
Kwa sasa hivi ni peace peace.
Sioni tena kama kuna utofauti baina yao.
E bwana KAJALA na yeye bwana ameamua kuja kwa WEMA Sepetu na kuweka komenti yake baada ya WEMA Sepetu kusema kwamba yeye anapenda kipigo, anapenda kupigwa na mpenzi wake ambaye yupo naye kwa muda fulani, na
Anapenda kupigwa. Mm. Sawa sawa. Manake usipompiga ni kama anapungukiwa kitu fulani.
anapungukiwa kitu fulani.
Lakini sasa mapenzi yale ya kweli kupigana pigana anakuwaga hakupo bana, kwa sababu hmm?
Sasa anasema kwa afya, kwa afya, yani kupiga, anadai kwamba unapompiga, yani huyu unajua huyu yeye anataka hata unapompiga unampiga kizungu.
Kwa sababu
Sasa ajui wa Afrika kuna wengine
wanawake kupiga mtu anavua mkanda unachezea kwa sababu mm.
sasa huyu anataka kupigwa ile kizungu, yani hata banzi moja kanaanza kulia na kabembeleza.
Sasa hivyo yani inategemea na kosa.
Ndio maana hata akaandikaje kwamba anasema kwamba ila sasa sio tupigane kama wezi, kidogo tu inatosha, alafu iwe mara moja moja, sio daily.
Okay, mara moja moja hata kwa wiki mara moja.
Kwa wiki mara moja, piga banzi moja la maana, anavimba uso.
Sasa huo ugomvi kwa sababu mimi ukinikosea maanake nishakuacha sana, unaendeleza series ya matukio, si ukija sasa nimekubamba kwenye engo theta, maanake nakuchapa viboko vya kutosha, alafu nakuacha tena hata mwezi mzima. Unaugua wiki mbili ndani, alafu nakuacha tena hata nusu mwaka sikupigi tena.
WEMA Sepetu bwana yeye amekuja tu na kusema kwamba nakumbuka zamani wakati naanza mapenzi na mwanaume fulani hivi, ambapo si tumesema ni DIAMOND kwa sababu alishagawahi kukisema hiki kitu kwamba DIAMOND alishagawahi kumpiga. So asema kwamba nakumbuka zamani kipindi naanza mapenzi na mwanaume fulani alishanitamkia hajawahi na hatowahi kuja kumpiga mwanamke, ila kwangu bwana akagonga mwamba na hicho kiapo chake. Kiukweli nilienjoy sana kipindi hicho. Anasema moral of the story, kupigwa na bebi wako kuna raha yake, hasa pale kwenye kubembelezana, ila sasa sio tupigane kama wezi, kidogo tu sio mbaya, alafu iwe mara moja moja, sio daily. Sio lazima wote tufanane jamani, kuna wasiopenda kupigwa ila as for me na kushtuashtua one time one time, anasema kwa afya ni njema. So KAJALA akaja aka comment hapa kwa kuweka emoji ya akamuita kwanza WEMA Sepetu, akaweka da, afu akacheka.
Okay.
Huyu inaonekana yeye alishagawahi kupitia kipigo na anaona huyu WEMA hajawahi kupigwa, so anasema da, haya
Mm. Okay. Haya. Wewe unapenda kipigo.
sawa.
Kuna vipigo ambavyo ukipigwa unakuwa unatafuta majirani wanakukanda maji wanakuja.
Wanasema P-Funk ni mkorofi, labda alishagawahi kupiga kumpiga huyu.
Huenda wanawake wengi washapigwa by the way, wanawake wengi sana yaani kwenye ambao kwenye ndoa ni wachache sana ambao hawajawahi kupigwa, na watu ambao pia unakuta anayetamani kupigwa ni sivyo hivi inakuwaje, ukipigwa inakuwaje? Mimi kuna jirani yangu by the way, mpaka sasa hivi naishi naye jirani, kila siku anampiga sana mke wake, lakini yule mke wake kuna siku nikamkuta siku moja nikamkuta amelewa, anamwambia tena mume wake.
Jirani yako kabisa.
Sasa yani akipigwa anakuja anamwambia majirani kwamba mimi bana anapigwa, anamshauri sasa uachane naye, wewe kila siku atakuja kuue. Siku moja nikakuta anamhadisia mume wake, eti ananiambia tuachane mimi na wewe, eti kisa unanipiga kila siku. Sema namna gani? Hao wanawake wanakuwaga na yani akili zao.
Sasa na wewe usiombe uwe mmoja kati ya watu ambao walishauri.
Yaani, mimi sihusiki mambo ya kike kwa sababu alikuwa na mimi naonaga tu nafuata brother yule jamaa, namwambia sasa mbona unampiga mke wako? Mbona hii usiku hivi unampiga alafu kwa sababu huyu anadharau udogo, nikwambie mshikaji anapenda sana kupiga vyombo. Naambia udogo anadharau sana. Nikamwambia sasa inakuwa sio vizuri, ipo siku utakuja umuumize kama mnashindana na brother. Mbona akarudi hata nyumbani kwanza ukasikiliza ukafanya.
Akajifunza.
Sasa yule mwanamke naye anakiambia mshoga zake wale asubuhi wamekaa sana mwanaume hayupo. Eti ni wanamwambia sasa uachane, atakuja kuue, atakuja siku moja kutoe jicho.
Siku moja ikakuta sana msemea mume wake, eti ananiambia eti nikuache wewe kwa sababu eti unanipiga sana. Watasubiri mno. Sema namna gani huyo eh?
Hey.
Sasa wanawake aisee ni kazi sana kuweza kuwa control. Kwa hiyo
Inawezekana huyo ni kama ile wanasemaga kwamba mwanamke bwana akiwa anajifungua pale kwenye uchungu pale, siagu anachukuaga wengine masaa fulani wanakuwa nalia kwamba yani sitaki tena mwanaume,
Okay. Hata anakutukana hadi mume wake. Mpumbavu wewe, usinizoe kabisa kwanza.
lakini akishamaliza pale daktari anamwambia wewe baada hata baada hata mwaka mmoja tutakuona tena hapo na ujauzito.
Kwa yeye ni ule uchungu wa pale pale anakuwa na hisia.
So mimi siwezi mimi. Kwa hata yule mwanamke inawezekana uchungu wa pale pale, lakini baada akishazoea anaona mwanaume wangu mbona yuko sawa.
Anaona kawaida bado yuko fresh. Na tena mwanaume anakuja na meteta samaki, hebu mtengeneze samaki mke wangu ule tu yote peke yako.
Sasa Kajala bwana baada ya kuweka da ila Wema Sepetu akaja akasema kwamba kale ka incident kakinyama sana, unakumbuka? Unaona?
Wanafahamiana.
Kale ka incident kakinyama sana, unakumbuka?
Unajua hicho kipindi, kipindi cha labda ndo bado wakina Kajala ni washikaji, kwa wanafahamu tukio lilofanyikaga yani hiyo siku. Wanafahamiana hawa.
Kajala akaja akasema yani Wema Sepetu yani acha kabisa, afu akacheka.
Mashoga hawa.
Kipindi labda jamaa anatembeza kichapo alikuwepo eti.
Alikuwepo nini, wanajaribu kumshikashika mkono nini chini. Mondi haelewi, Mtandale haelewi chochote yani. Usinizoe, usinizoe, usinizoe Kajala, usinizoe. Sema sasa shame. Wema Sepetu kama anacheka.
Kwa hiyo Wema Sepetu alikuwa anafly.
Alikuwa anafurahia kipigo. Lakini Diamond muona ni na Chief muona ni huwa.
Huyo sasa kwamba Wema Sepetu, kwa hiyo ile siku Monda anakupiga wewe ulikuwa unafurahi. Huyu naye anajiingiza Tanzania, naye anajua.
Utafikiri naye alikuwa kwenye tukio.
Au labda anajua.
Huenda ni ndugu na jamaa na marafiki.
Hamna, kwa sababu hao si ni watu waishi kwa jamii zetu.
Yeah, of course, kwa sababu unakuta chumba hicho kwa nyumba alikuwa anakaa Diamond anampiga.
Labda alipiga mpaka Wema Sepetu akatoka nje ya geti anakimbia.
Alimpiga hata mchana. Akapigwa hata geti ukuta hata alipo. Yote yanawezekana kwa sababu si ni binadamu. Kwani nyumba zote zina mageti? Nyumba zote hazina mageti jamani. Naomba ieleweke kitaifa. Sio nyumba zote zina mageti.
Sasa kwamba Kajala hajakutana na makofi ya mahaba, lakini kama umepigwa na panga, huyu hapa anasema kwamba
Anakutanaga na makofi tu ya mahaba.
anakutanaga na makofi ya mahaba, lakini kama umepigwa na panga alafu unaambiwa sorry baby, anasema kwamba alafu mwisho wa siku anakuomba unyumba na kwa kaji sauti kako hako kakurembua, sidhani kama unaweza ukatamani tena.
Sure.
Wapigwa baba la panga alafu anakuambia sorry, alafu anakuomba unyumba.
Kwanza anakuwa kwenye maji, anakupiga kushika hivi.
Hivi pale kweli kuna feeling yoyote?
Kisayansi unaambiwa, kitaalam zaidi kwa wataalamu wa mapenzi unakwambia mwanamke unapompiga au mkiwa na mzozo wote, alafu ukamwomba unyumba, hisia zake zinakuwa zipo karibu sana, ataenjoy sana kuliko siku yoyote. Kwa hiyo chukua, naomba uishi nayo. Wema Sepetu.
Piga alafu omba unyumba.
Alafu omba unyumba. Yaani siku mwanamke wako ataenjoy sana kuliko siku yoyote. Yeah, yani hiyo ndo kwanza ndo kitu pekee ambacho kinaweza pia kikamaliza hasira yake. Kwa haraka labda umemkera nini ukafanya hivyo, anakuwa na hisia by the way, alafu hasira zake zinaisha baada ya kufanya kile kitendo. Ishi nayo hiyo.
Hey,